Yana taratibu zake. Unaweza ukikosea, unaweza ukashindwa, ukadhurika, ukakutana na matatizo. Kwa hiyo inabidi kuna taratibu zake za kuweza kuyafanya ili usiweze kudhurika na vitu vingine. Kwa hiyo tulianzia, lakini pia ili kwamba uweze kujibiwa maombi yako, namna ya kukaa, namna ya kuvaa, namna ya kuishi, namna ili ujibiwe, tulizungumzia hivyo. Na jana niliendelea pia tukazungumzia kwamba ili uweze kujibiwa maombi yako ukaeje, lakini tukaangalia kwamba uwe na imani, lakini tukaangalia mambo mengine, jinsi maombi ambayo yanaweza kujibiwa. Kuna taratibu tuliziona pale maombi ambayo yanajibiwa kwamba lazima uwe na ushirika. Kama jana jioni tulisema lazima uwe na ushirika wako mzuri na Mungu, sio wakati wa matatizo ndio unamtafuta Mungu na unamlilia Mungu, ukishafanikiwa unaachana naye. Hiyo mtu wa namna hiyo hutajibiwa maombi. Takiwa Mungu wako ni wa karibu, unashirikiana naye wakati wote, unamtumikia yeye. Ni rahisi Mungu kukupigania na kukutetea hata kama hujaomba. Ile maisha yako tu unavyoishi na Mungu kwa ushirikiano, Mungu anaweza kutendea mambo makubwa hata kama haujaomba, atakutendea. Japo ni lazima tuishi katika maombi. Lakini kama unamtafuta Mungu wakati wa shida tu, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jana tukazungumzia pia kwamba maombi ambayo yanaongozwa, yanafunuliwa na Roho wa Bwana yana nguvu sana, unatiwa nguvu, unaongozwa na Bwana, takupa mzigo uombe mpaka jibu litokee. Lakini tukasema pia jambo lingine la tatu, tukasema kwamba Mungu anataka aone umeamini kabla hujapokea na si kuamini baada ya kupokea. Watu wa namna hiyo wanaoamini baada ya kupokea, mgumu kupokea majibu. Lakini kama unaamini kabla hujapokea, basi ni rahisi sana Mungu kutembelea na kujibu maombi yako. Sasa tunaelekea huku, tutaanza namna Roho Mtakatifu atakuwa anatuongoza jinsi ya kuomba. Tutakuelekea huko sasa. Sasa ndo tunaingia kwenye maombi yenyewe na kuanza kuomba. Lakini kuna jambo moja la msingi katika maombi kuliko yote pengine, ili ujibiwe maombi, tuanze kulizungumzia wiki hii. Kama Mungu atupa kibali, kama tutamaliza wiki hii nzima au litaishia njiani, itategemeana na jinsi linavyoelekea na tunavyolipokea. Jambo hili ni la muhimu sana katika maombi, pengine kuliko vitu vingine vyote. Nataka tukalizungumzie sasa, ambao ndio ufunguo wa maombi yako. Ufunguo wa maombi yako. Nenda vyote, fanya vyote, lakini jambo hili ndio la muhimu sana katika maombi yako, kwamba uweze kufanikiwa. Tukitoka hapo ndipo tutaingia kwenye maombi ambayo tunaomba, mengine ambao sio ya asili sana, tutakuwa tunayaombea moja kwa moja hapa ya watu binafsi. Unaweza kuwa unaweka hapo, unaleta, unaweza kaandika kifupi tukayaombea hapa, na mengine utaanza kuomba mwenyewe. Tunaanza maombi ya kuombea kanisa, tutaanza ukifika 20 wiki lile itakuwa 20, tutakuwa tumemaliza maombi ya TD. Tutakuwa tumemaliza maombi ya kanisa kitaifa, tutakuwa na maombi ya kanisa mahali pamoja. Kule ndio tutazama kwa ndani sasa. Zama kwa ndani. Sasa hizi tutakuwa tuna mix kidogo, tuta mix kidogo ya kitaifa na ya kanisa hapa. Vinaingiliana, ya hasa yanayoingiliana. Kwa tutaombea pande zote mbili yanayoingiliana, kitaifa na mahali pamoja. Tutaomba, tutaombea pia. Tutakapomaliza baada ya siku 21 zile kuendelea mbele zile siku 20 zingine, kwa sababu nadhani tutafika 41 hivi. Kule tutazama zaidi sasa, maombi itakuwa hapo, yani maombi kwa kwenda mbele. Piga goti, tutamlilia Mungu na ongeza spidi. Tunahitaji uwepo wa Mungu na tutakuwa natiana nguvu pia katika mahubiri na katika kuomba. Utashangaa unavutwa uendelee kuomba na uendelee kuwepo. Sasa jambo la msingi katika maombi nataka ndio tukalizungumzie hilo na tukaliangalie hilo, ni toba. Mungu asikii wenye dhambi. Sasa ili maombi yako tunataka kuangalia, ili maombi yako yajibiwe. Kwa hiyo ujumbe utakuwa ili maombi yako yajibiwe, ndio utakuwa ujumbe wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuchangamke, alafu tutaanza leo kuzama kwenye maombi, tupate muda, tutapata muda wa kuomba na kusikiliza.
Neno. Kwa hiyo tutasikiliza neno, tutaingia kumlilia Bwana kwa maelekezo ya mahubiri ya siku ya leo. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Twende kazi. Let's go. Nisomee ambao umepata.
Timotheo wa pili 2:19.
Amen.
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii: Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Amen. Tuombe. Baba, libariki neno lako, litakase, liponye, tutie nguvu. Roho Mtakatifu tuhudumie katika somo hili, tukapone, tukabarikiwe, tukainuliwe, tukauone mkono wako na nguvu zako. Roho, tembea katikati yetu, tuhudumie Bwana, tuuishe, fungua mbingu Bwana majeshi, fungua mbingu kupitia neno hili Baba, kalete baraka kupitia neno hili Baba, katutakase kupitia neno hili Baba, katika jina la Yesu. Nitakase nami mtumishi wako anaosema neno lako hili katika Yesu. Takasa mwili wangu, takasa kinywa changu kwa karamoto katika jina la Yesu. Nipa kibali katika uso wangu, sema neno lako, nitakase Bwana, neno lako lina uzima na uponyaji. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye umeokoka, mtu yoyote ambaye umeokoka, nasema usilitaje jina la Bwana bure, usilitaje jina la Bwana bure. Usilitaje jina la Bwana. Ukishaokolewa maisha, lazima utaje jina la Bwana kwa maisha ya utakatifu na njia zako njema. Usilitaje jina, nasema kwamba usitaje jina la Bwana bure. Kulitaja jina la Bwana bure ni hatari sana. Yaani afadhali kama ungekuwa sio mcha Mungu, lakini kama mcha Mungu na ukalitaja jina la Bwana bure ni hatari na si nzuri. Mambo yako hawezi kwenda vizuri, mambo yako hawezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo unahitaji kama watu tuliookoka tulitaje jina la Bwana kwa utakatifu na kwa mwenendo unaofaa, kwa mwenendo ambao unaofaa. Timotheo 2 kama tulivyosoma 2:19, natamani nilisome tena. 2:19. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu: Bwana wajua walio wake, ni msingi wake. Na tena kila litajaye jina la Bwana na auache uovu. Kama umeshaokoka inabidi kuacha nini? Uovu. Na kama utakuwa unaendelea na uovu, utakuwa unahitaji jina la Bwana bure. Na ndio maana kuna Bwana asifiwe nyingi zipo, lakini wanahitaji jina la Bwana bure. Kwa natakiwa kwamba hizo vitu kwamba tuweze kuviacha. Na kama ukishaviacha hivyo, uishi maisha matakatifu ya ushirika pamoja na Mungu, na ushirika pamoja na Mungu. Utakapohitaji jina la Bwana kwa utakatifu na kama ulivyo ndivyo itakavyokuwa kwamba ulihitaji jina la Bwana bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, sasa maombi yako ili yasikiwe, lazima uache, lazima ujitakase. Kwanza namba moja ni kwamba lazima uache dhambi. Kama umeokoka lazima uache dhambi. Sasa namba mbili, wakati umeokoka lazima uhakikishe umejitakasa, umejisafisha, umetubia makosa mengine ambayo yamekuwepo wakati umeokoka. Unatakiwa uwe umefanya nini? Umejitakasa, umejisafisha, umekaa vizuri. Yohana 9:31 nisomee. Yohana 9:31 nisomee.
Yohana 9:31.
Amen.
Biblia inasema, twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kufanya mapenzi yake humsikia huyo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amsikii mtu mwenye nini jamani? Tuseme wote, Mungu amsikii mtu mwenye tamke kabisa, usiogope. Mungu anasema hawezi kumsikia mtu mwenye dhambi. Kama wewe unaingia kwenye maombi na kuna dhambi umeishikilia bado nayo, tambua ya kwamba maombi yako hayatasikiwa. Tambua kwamba maombi yako hayatasikiwa, utakuwa unapoteza muda. Kama kuna dhambi ulifanya hujatubu, maombi yako hayatasikiwa. Kama unaendelea kufanya dhambi tena wakati unafanya maombi, maombi yako hayatasikiwa. Afadhali kila itajaye jina la Bwana na aache uovu. Afadhali uache kwanza kuomba, shughulika na dhambi inayokutesa, shughulika na tatizo lilo nalo. Nisikudanganye, utafunga sana, lakini kama endelea na dhambi, mlango umefungwa. Mungu asikii maombi yako. Isaya 59 mstari wa kwanza na kuendelea pale pale, anasema sikio la Bwana si zito hata siweze kusikia, mkono wa Bwana hujapungua hata usiweze kutenda, ila maovu yenu yameufarakanisha uso wa Bwana. Hivyo kama mna dhambi, hakikisha kwamba acha kuleta mahitaji yako, acha kuomba gari, Mungu akupe gari, akupe mtoto, akupe nyumba, akupe uponyaji, akupe vitu mbalimbali, wakati maisha yako ni mwenye dhambi hautapata hivyo. Kitu kiko kinachozuia, kiko kinachozuia, hautakuwa na ushindi. Iko lango ambalo limezuia, kila kinachokuja kinapiga. Unaomba ombi lako linapeperushwa, haliwezi kusimama. Ili iweze kusimama, lazima uondoe kile kitu ambacho kinasababisha kuzuia maombi yako, na hicho kitu ni dhambi, ndiyo inasababisha kuzuia maombi yako. Sema amen. Tunapozungumza habari ya dhambi, kila mmoja pigana kibinafsi na maisha yako. Jitathmini mwenyewe, nastahili kujibiwa maombi haya? Nastahili kujibiwa au sistahili? Kama hujatengeneza, hujatubu, hustahili kujibiwa maombi. Mungu hatasikia maombi yako. Mungu hawasikii wenye nini jamani? Wenye dhambi, bali wasikia wacha Mungu wanaomtafuta Bwana. Kwa hiyo kama tumefunga siku ngapi, unaanza kutaja vitu, unataja vitu utendewe, Mungu akutetee, Mungu akupiganie, Mungu afanye chochote, Mungu atafanya hivyo. Lakini kama utatubu, utaambia Baba, nimekukosea, naomba nisamehe, nimekosea jambo hili, tena dhambi yangu ni hii, tena itaje bila wasiwasi, tena ikatae, mwambie Mungu sitaki, maana nisamehe. Baada ya hapo Mungu, nguvu ya Bwana na damu ya Yesu inafanya kazi kwa mtu ambaye ametubu. Damu ya Yesu inakuwa na nguvu. Mtu ambaye hajatubu, damu ya Yesu haina nguvu ya kuondoa dhambi. Ina nguvu kwa mtu ambaye ameikataa na kuitamka ile dhambi. Damu ya Yesu pale msalabani inasafisha, inakuwa na nguvu ya kuondoa uovu. Baada ya hapo sasa, kisha ondolea uovu, ndipo sasa ukitaja jambo lolote Bwana anajibu. Haleluya. Ukiomba lolote unapokea, ukiomba nyumba unapokea, ukiomba uzima unapokea, ukiomba ushindi unapokea. Unatembea mbele za uso wa Bwana, Bwana anakukaribia, Bwana atakupenda, Bwana atakusogelea, Bwana atakukumbatia na kukukumbatia na kutamkia baraka. Sema amen. Katika Zaburi 66, katika Zaburi 66:18, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingelisikia maombi yangu. Mstari wa 19, Bwana amesikia maombi yangu. Mstari wa 18, kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa anasema sio kutenda tu, kuwaza. Unayowaza. Kama umeingia kwenye maombi haya una mawazo machafu, Mungu asikie maombi yako. Kama una mawazo machafu, unaangalia mambo machafu, una mawazo machafu machafu, Mungu anasema kwamba hawezi kusikia maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuwaza. Kwa sababu utekelezaji wa jambo, chanzo cha imani huja kwa kusikia moyoni, kwa kuamini moyoni na jambo kutokea. Chanzo cha dhambi huja uanza moyoni. Ukiona mtu amechoma kisu alianza moyoni. Ukiona mtu ameiba mihogo ya watu shambani, ameng'oa mihogo ya watu, alianza. Ukiona mtu anatukana matusi, kimtokacho mtu ndicho kiujazacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo basi hata kuwaza tu kule inakuwa ni shida na ni kosa. Inakuwa ni shida. Kwa hiyo dhambi ya mawazo huwa ni mbaya, ndio inazalisha mambo mbalimbali. Kwa hiyo basi lazima ondoa mawazo mabaya katika maombi haya. Kama kuna wazo lolote umewaza baya, liondoe kabisa. Si unataka ujibiwe maombi yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Si unataka ujibiwe maombi yako? Ondoa mawazo mabaya, delete, safisha, futa kwa damu ya Yesu. Mawazo yale mabaya nayafuta, yoyote niliyowaza mabaya futa. Mwambie siyataki. Nilichowaza sio kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa baada ya hapo Mungu anakuwa kazini. Isaya 54:14, nisomee pale.
Isaya 54:14.
Nisomee.
Tasoma. Biblia inasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Rudia tena.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia.
Amen. Anachozungumzia hapa, ukitembea katika haki, utakapotembea katika haki, hutakuwa katika majanga, utakuwa katika mtakatifu, hutakuwa katika majanga, katika kuonewa. Bali katika hali fungu la ushindi, katika fungu la kufanikiwa. Utatembea katika hilo, katika fungu la kushinda, katika kufanikiwa. Hautakuwa katika watu wa katika kuonewa, katika kupungukiwa, kupitia kwamba umejitakasa, umekuwa katika maisha mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tulimege kwa sehemu hili tuingie kwenye maombi, lakini tusogeze kidogo, tusogee kidogo. Baada ya toba, baada ya kujitakasa, kisha maliza kutakasa, umevunja hicho kibambazi, tarajia matokeo mazuri na kuburudika na kutembea ndani ya baraka, ndani ya ushindi, ndani ya kujibiwa. Afu tarajia kwamba unatembea pamoja na Bwana, uko karibu na Bwana, mambo yako yatakwenda vizuri. Lakini ukibaki na dhambi, utabaki kwenye shida. Kuna shida moja mimi nashindwa kuelewa. Watu waweza kukaa kwenye maombi, tuko kwenye maombi, tuko kwenye maombi. Tukimaliza maombi watu wanaendelea na maisha yale ya dhambi na uovu. Si inakuwa ni nini? Wakati mwingine hata tuko kwenye maombi, wengine wanaendelea bado na uovu. Unashangaa tu uovu ule, mambo ya uovu bado yanakufuatilia, mipango ile bado hujaikata, hujaivunja, hujaiharibu, utashangaa inakufuatilia. Sasa unakataa tu kwa sababu kwenye maombi na nini, lakini wewe vunja kabisa, ondoa, usiwe na mpango tena, usiwe na mpango tena kuyafuatilia, kuyafanya tena. Hata baada ya kumaliza maombi, endelea kwenda kufanya vizuri. Lakini baada zinakuja nyakati nzuri za kuburudika. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya toba zinakuja nyakati gani? Za kuburudika na zilizo nzuri.
Hebu nisomee Matendo ya Mitume 3:19 na Luka 15, nasomea mstari wa 15 hadi 32.
Matendo ya Mitume 3:19.
Amen.
Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Rudia tena. Sikiliza vizuri.
Tubuni basi mkarejee,
Tubuni basi mkarejee,
ili dhambi zenu zifutwe,
dhambi zetu zifutwe,
zipate kuja nyakati za kuburudishwa.
zije nyakati za kuburudishwa. Haleluya. Anachosema mahali hapa kwamba baada ya toba yako umepatana na Bwana, zinazokuja nyakati za kuburudika, kutembea katika uwepo wa Bwana. Ulikuwa una furaha, unaanza kuwa na furaha. Ulikuwa una ujasiri, una ujasiri. Ulikuwa na imani, unakuwa na imani, maana umepatana na Bwana. Bwana anakutia nguvu, una ujasiri wa kwenda mbele za kiti cha enzi. Huu ndio ujasiri tulionao kwamba tukiomba sawa sawa mapenzi ya Bwana, Bwana ameshatujibu yale maombi. Kwa hiyo huo ukishatubu, ukishatengeneza, mara nyingi tarajia kuburudika na mambo mapya, kutembea katika upya, kutembea katika ushindi na mafanikio makubwa, na kusikiwa na Bwana, na milango kufunguka, na mkono wa Bwana kuonekana. Hata kama ulikuwa na uchungu wakati wa dhambi, na mizigo itaondoka, chungu utamwaga chini, itakuja furaha ndani yako. Kama ulikuwa umemkosea Bwana, unakosa lolote, unakuwa na mzigo, una amani. Baada ya toba linatoka ile dhambi na kuja burudiko la ajabu. Unajisikia amani na furaha, unakuwa umetulia mbele za Bwana kwa sababu umetua ule mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jambo moja akaliacha hapa. Baada ya toba tu, baada ya toba Mungu anakuja kuzichukua zile dhambi zako, anazikamata, anazitupa kwenye bahari, anazitupa mbali kule kusiko na watu, tupilia kule mbali, anaziondoa ndani yako, anakuwa anaondoa mzigo ambao ulikuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anachukua ule mzigo anautupa mbali. Labda usome mara moja pia Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 29 mstari ule wa 5 kama sikosei. Some pale.
Mambo ya Nyakati wa Pili 29:5.
Amen.
Biblia inasema, akawaambia, nisikieni enyi Walawi, jitakaseni nafsi zenu sasa, mkaitakase na nyumba ya Bwana Mungu wa baba zenu, mkautoe uchafu katika patakatifu. Mstari wa 6. Kwa maana baba zetu wameasi na kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana Mungu wetu, wameacha na kugeuzia mbali nyuso zao na makao ya Bwana na kumpa maumbo.
Na andiko langu hapo sijalipata vizuri. Okay. Lakini nilikuwa hapo kwamba Mungu atachukua uovu wako wote anautupa mbali. Anauchukua, nimesema kwamba atautupa baharini. Chukua uovu wako, utatupwa kule baharini, hutatazamwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatupwa baharini, hautakuwepo tena, unakuwa mtakatifu na unakuwa msafi. Utaonekana mbele za Bwana ni mtoto wa Mungu, tena utapendwa, utafurahiwa. Baada ya toba zinakuja nyakati za kuburudika na njia pekee ya kujibiwa maombi. Hebu tuongezee andiko moja hapa, ile nyingine sijalipata. Hebu tusome Luka, kama utatupatia Luka 15, Luka 11 mstari ukianzia 11 mpaka 32, lakini kwa kuokoa muda tusome mstari wa 15. Mstari wa 15.
Luka 11:15. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebulu.
Luka
11:15.
ni penyewe ni 15.
Kama naandika Luka 15:11 hadi 32, lakini tusome 15:15.
Luka 15:15.
Amen.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Mstari wa 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa Amen.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya toba kitu gani kinatokea? Baada ya toba unakubalika mbele za Bwana. Baada ya toba zinakuja nyakati za kuburudika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua watu hawatakwenda, watu hawatakwenda paradiso, uzima wa milele, si kwa sababu wametenda dhambi. Nirudie, watu hawatakwenda jehanamu kwa sababu wametenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watakwenda jehanamu kwa sababu walikataa kutubu dhambi na kiburi na jeuri. Hiyo ndio ilisababisha kwamba watu wasiende paradiso, kwa sababu watu wote duniani tumetenda dhambi. Kinachotuokoa tusiende jehanamu ni kutubu, kumwendea Bwana Yesu, kuomba rehema. Ndio kinatofautisha na wengine sisi kwamba tumetii neno la Bwana, tumetubu, tumehamishwa jehanamu, tumeingia ufalme wa Bwana. Watu watakwenda jehanamu kwa sababu hawataki kutubu, hawataki kuacha dhambi, ndio isababisha waende jehanamu. Lakini kitakachotupeleka uzima wa milele ni kwa sababu kwamba tumetubu. Kinachopeleka kwamba tumetubu. Kama unakosea, unazuia maombi usijibiwe, ni kwa sababu hutaki kutubu. Lakini Mungu yuko tayari kutendea mema, yuko tayari kukupokea, yuko tayari kufanya ushirika pamoja na wewe, yuko tayari kujibu maombi, lakini hataki kuona dhambi. Mungu hawezi kusikia dhambi za mtu mwenye dhambi, hayuko tayari. Kwa anataka uweze kutubu. Kisha kusaidia kwamba upone ni pale utakapotubu. Wote tumetenda dhambi, lakini atakayetubu ndio atakayepona na kusalimika. Huyu mtoto alichukua mali akaenda kutapanya kule. Baada ya kujuta na mateso na kujutia ile dhambi, akasema nitarudi kwa baba. Alipofika kwa baba akasema nimetubu mbele za mbingu, mbele za nchi na mbele za mbingu na mbele zako, sifai hata kuwa mtoto wako. Oh, kuna toba zingine zinatoka rohoni, kuna toba zingine zinatoka nje nje. Kuna toba mtoto wa watu mwingine akimimina machozi anamlilia Bwana kutoka rohoni, anajuta, anajitakasa. Oh, mbingu zinafunguka, mbingu zinasema na mwanangu yuko mahali pale. Hao ndio watu ambao Mungu anawafanyia sherehe na Mungu anawasogelea na anawapongeza, anasema njoo tule manono. Anaanza kuchinja manono na kula. Baada ya toba mtachinja manono na Bwana wa majeshi ataachilia baraka katikati yako, atatembea katikati yako, ataachilia ushindi na upako. Mateso yote basi ataondoa masikini. Yule mtu alikuwa amedharauliwa na kula na nguruwe na shida zote, lakini alipotubu kaenda kwa baba yake, kaondoa umaskini, kaondoa dharau, kaondoa chochote, akaondoa mavazi machafu, kavisha vazi safi. Ndivyo itakavyokuwa kwako unayetubu. Utaondolewa vazi chafu, utaondolea shida, utaanza kula minono, utakula kama boss, utakula kama mfalme kwa sababu ya toba.
Yule kijana mwingine akikosea pale, sasa mbona unampenda sana huyu, alafu muovu, alafu unampenda nini? Kama Mungu angekuwa na nani kama wanadamu kwamba ana nani? Sasa unampenda, anakosea tuna pesa. Ah, mimi Mungu siko hivyo. Mimi naangalia mtu amekuwa na toba na unyenyekevu, ndio nampenda huyo mtu. Anaposikia neno la Bwana natetemeka. Sina haja na mtu ambaye hata kama ni mtakatifu, lakini neno la Bwana akisikia atetemeke, alisikie, anyekee. Hata kama mtu anaposikia anaogopa na kutetemeka, huyo ndio anafurahisha naye, huyo ndio nampenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa mwenye ovu, unajua akija mwenye dhambi hapa Mungu atampenda kuliko sisi. Akija kahaba hapa ambaye kahaba akatubu akalia na michozi hapa, atapata kibali mbele za Bwana kuliko hata sisi. Ambao unakaa useme mimi nimeokoka, ukisema tuombe, naomba kibosibosi mbele za Bwana. Yeye anagaragara sema mimi ni mchafu, waache watu wa Mungu wako, mimi ni mchafu. Anagaragara na kundika pale, akiamua kitu anaenda, akiamua kitu anaenda, mabubujiko. Unajua Mungu anaweza kumpokea kuliko hata sisi ambao tunasema mimi mtakatifu, mimi hili kahaba liombage sana. Kumbe Mungu atampenda huyu mwizi jambazi hili. Hili jambazi litubu sana, tubu sana wewe. Wewe jambazi unaua na watu, tubu sana. Hata utaachwa wewe unaweza kujambaza naenda na mpate kibali mbele za Bwana. Baada ya toba inakuja burudiko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali popote walipotubu Mungu alileta burudiko. Oh, tunatakia kwa Bwana kanisa tutatubu juu ya dhambi zetu, tutamlilia Bwana. Baada ya toba juu ya kanisa, Mungu ataachilia burudiko ndani ya kanisa. Mungu ataachia uamsho ndani ya kanisa. Mungu ataachia uimbaji wetu utaburudika. Mungu ataachia kwaya zetu ziburudike. Mungu ataachia maombi yetu yaburudike. Mungu ataachia miujiza katikati ya kwaya. Kila mmoja akiingia kanisa hapa atashangaa na kuburudika. Tunabariki nyumbani kwa Bwana, anasikia raha wala hachoki.
Amina.
Umeingia kwenye ibada unasema hata watu waangalie masaa. Anatamani akae nyumbani mwa Bwana tu. Yaani burudiko la ajabu. Anaona nyumbani mwa Bwana mnapendeza, yaani anaona raha nyumbani mwa Bwana kila kinachofanyika. Kuja kushangaa muda umekwenda hata elewi muda umeendaje. Burudiko limekuja. Ukitaka burudiko kwa maisha yako binafsi, tubu mbele za Bwana. Burudiko ndani ya kanisa tutubu, burudiko ndani ya idara tutubu. Itokea hicho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hebu tusome andiko lingine la mwisho. Nini kinatokea baada ya toba? Yoshua 3:5. Yoshua 3:5. Naomba tusome pale. Mungu akitaka kufanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Yoshua 3:5.
Amen.
Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitakaseni maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu. Naomba rudia tena tusome mstari.
Yoshua 3:5. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Kati yenu, kati yako. Jitakaseni. Jitakaseni kwanza. Kesho mtaona mambo ya ajabu. Kama hamjajitakasa, mambo ya ajabu yamezuiliwa kwenu. Jitakaseni, jiosheni, ili mambo ya ajabu, ili mambo miujiza iweze kutokea. Jitakaseni. Popote pale kama Mungu anataka kufanya jambo jipya, anataka utakaso. Watu walipojitakasa, Mungu alileta jambo jipya. Walipotubu alianza jambo jipya. Pokuwa ametubu pale. Kwenda kuanza maombi, mpendwa, kama hujashughulika eneo hilo vizuri, Mungu hajali hivyo vitu unavyoomba kama hujatengeneza mambo yako na Mungu. Kama ndani ya moyo wako umemshikilia mtu, kama ndani ya moyo wako unawaza vitu, kama kuna kitu chochote ambacho hakifai, huwezi kujibiwa maombi.
Na huo ni ubinadamu na umwili tu. Kile ukitaka Mungu akutendee muujiza, uwe tayari. Kuna watu na msimamo kama nilivyosema. Hivyo uko tayari kumkumbatia mtu ambaye ulimchukia, ukasema mpendwa wangu, nimekusamehe na kupenda, na moyo ukasema kweli. Sio moyo ukakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio siri iliyopo hapo. Ukitaka tu ufanikiwe hivyo vitu hivi, nenda mbele za Bwana kwa kweli. Mungu anataka watu wa kweli ndani ya moyo, wanachosema ndicho hicho ndani ya moyo, hataki unafiki. Unasema kitu kile kilicho ndani ya moyo, ili mambo yako yakae vizuri. Mungu akutokezee, Mungu akutendee. Yoshua akasema, jitakaseni kesho muone mambo ya ajabu. Nini kitatokea? Huwa nini kinatokea mtu anapotubu anajitakasa? Nini kinatokea? Na nini kitatokea mtu asipojitakasa? Usipojitakasa, maombi yako yamezuiliwa, hayasikiwi, mbingu zako zimefungwa, utalia wala Mungu atasema niko hapa, atakataa. Lakini kama umejitakasa utalia, Mungu atasema niko hapa mwanangu, sema shida zako, niko tayari kusikiliza. Mungu hayuko tayari kusikiliza maombi yako kama kuna kitu. Lazima uondoe kitu chochote. Na baada ya hapo kilitokea nini? Zikakuja nyakati za kuburudika, zikakuja nyakati za miujiza. Yoshua anasema tubujitakaseni, kesho kuna maajabu yanaenda kutokea. Oh, baada ya toba Mungu, baada ya toba kinafuata nini? Inakuja burudiko na furaha na amani mbele za Bwana. Baada ya toba ni miujiza, baada ya toba maajabu, baada ya toba ni majibu ya maombi. Baada ya kujitakasa Mungu anaanza kutenda, baada anaanza kufanya. Ukitaka Bwana akufanyie jambo ambalo hajawahi kufanyia, anza kujitakasa. Wana wa Israeli baada ya kujitakasa, Mungu aliwafanyia jambo kubwa ambalo halijawahi kuwafanyia maishani mwako. Walitembea, wakati wanatembea wakakanyaga maji, maji yakasimama ili watu wa Mungu wapite, maana wametubu dhambi. Maji yale yakija na ua, yakiwaangalia na kuta wako na Bwana, wamejitakasa, wametubu, yanaiona toba. Oh, mapepo na giza na matatizo yakija kwako yataka kukudhuru, yanakuta ni toba, yanasimama upite. Mwana wa Bwana, unaanza kutembea ndani ya baraka, na zinakuja nyakati za kuburudika na miujiza. Baada ya toba inaanza kutokea mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Walikuwa hawajawahi simamisha maji, lakini baada ya mtumishi wa Bwana, baada ya mtumishi wa Bwana, baada ya kujitakasa, maji yalisimama, wakavuka, akaona maajabu katika maisha yako. Oh, nakutakia kwa Bwana ndivyo itakavyokuwa katika jina la Bwana. Katika maombi yako naomba yakutokee, kama utajitakasa na kutubu ndani ya moyo wako, yakutokee mambo makubwa, maajabu ambayo hayajawahi kutokea, ambayo wana wa Israeli waliweza kusimamisha mto Yordani. Na kutakia kwa Bwana mambo yote mabaya yakasimame katika jina la Yesu Kristo. Mkaone maajabu ambayo hujawahi yaona, maana ni mtakatifu wa Bwana. Kaone maajabu ya kuinuliwa, kutetea, kupiganiwa, maajabu ya kuponywa asiowezekana, maajabu ya kujibiwa maombi yako, kupokea msaada kutoka kwa Bwana wa majeshi, sababu umetubu. Una kibali kwenda mbele ya kiti cha Bwana, una kibali cha kufungulia lango lako la baraka. Toba na ikutangulia, ya toba ulionayo iwe msaada wa kubeba maombi yako. Toba yako iwe sababu ya kuleta miujiza. Toba yako iwe sababu ya kufungulia baraka. Toba iwe sababu yako ya kuwashinda adui kwa njia moja akatabaratike. Toba iwe sababu ya kupata kibali mbele za Bwana. Toba ikawe sababu ya kwamba, toba ikawe sababu ya kwamba Bwana anafanya sherehe pamoja nawe kama mwana mpotevu, akakulaki na kukumbatia kwa sababu ya toba. Toba iwe kufungulia miujiza. Mtu ambaye anatembea na toba, Bwana atamtembelea, Bwana atamgusa, Bwana atamuiusha, Bwana atamuinua, atawatetea. Baada ya toba walitembea katika upako wa mamlaka na miujiza, walibeba miujiza na baraka za Bwana. Nami nakutakia maombi haya, pokea hiyo upako wa kutembea pamoja na Bwana, pokea upako wa kuishi pamoja na Bwana na nguvu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, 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 haleluya. Hata kama ulienda mbali, hata kama ulimkosa sana Mungu, ulikwenda kule, sema Baba, mimi narudi kwa Baba. Mwambie Mungu, naamua vile sijawahi amua katika maisha yangu, vile sijawahi tubu, nataka nitubu mwaka huu. Yule mwana mpotevu aliporudi, Bwana akampokea, akasalimika. Zikaja nyakati za kuburudika na kutembea mbele za Bwana. Umeteseka mara nyingi, umekuwa na nyakati ngumu za mateso, kama sio mwana wa Mungu, unaishi kwa tabu na mateso, nyakati ngumu na shida. Huo ni uwepo wa Bwana, huo ni ushindi wa Bwana, huo ni nguvu za Bwana. Una nyakati ngumu kwa sababu ya dhambi yako ambayo hamjatubia, imekutenga na wewe Bwana, hataki kusikia maombi yako. Unatembea katika ugumu, unatembea katika ukame, tena dhambi zingine unazifahamu, tena zingine unafahamu kabisa, lakini umeng'ang'ania, zimekuingia kwenye ugumu na ugumu na utata. Lakini unapoamua kwamba Baba, ninarudi kwako, nyakati za ukame zitaondoka, zitakuja nyakati za kuburudika. Nami nakutakia kwa Bwana utakayetubu, zije nyakati za kuburudika. Toka kwenye ukame na majuto, pokea furaha ya Bwana katika Yesu. Mbingu za mbingu ziwe ndani yako, mbingu zihamie ndani mwako, wala jehanamu isiwe ndani ya moyo wako, bali paradiso iwe ndani yako. Furahia ndoa yako, furahia kazi yako, furahia kuishi ndani ya Wokozi. Kawe baraka kwa sababu ya toba. Tunamwalika Bwana asikie maombi yetu leo ya toba. Atakayepiga goti lake hapa akisema natubu, anaacha dhambi, Bwana akasikie toba yako. Bwana akafute dhambi zako, ikaweka kama mashariki na magharibi, akazizamisha mbali kabisa, na utakuwa mwana wa Mungu, ukaheshimiwe, ukaheshimiwe kuliko hata ambao walikuwepo pale, hata waliokuwa watakatifu. Ukaheshimiwa, ukapata kuheshimiwa na Bwana. Na anasema utaheshimiwa na Bwana. Oh, toba ni kufanywa upya mapatano na Bwana. Toba inakufanya uwe chombo kipya. Kile kilikuwa chombo kichafu kimesafishwa, ni chombo cha Bwana. Utakuwa chombo cha kupakulia vyakula, utakuwa chombo cha kuhudumia watu. Ndio maana watumishi tumekuwa vyombo, tunapakulia vyakula. Bwana ametutakasa, Bwana ametusafisha, Bwana ametuosha, Bwana ametuosha. Kila aliyeokoka lazima awe mtakatifu, lazima awe mtakatifu, atumikie Bwana na Bwana akuoshe, Bwana akusafishie, uwe chombo cha Bwana, usiwe chombo kichafu. Unaimba kwaya, nimekuwa chombo kisafi cha kupakulia vyakula watu. Bwana weka chakula kwenye moyo wako na kinywa chako, watu wale katika jina la Yesu. Unapoimba watu wale chakula kutoka kwenye kisafi, unapofanya jambo lolote watu wale chombo kisafi, unapohubiri mahubiri watu wachukue chakula toka kwenye chombo kisafi, wale chakula kizuri, wabarikiwe na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mlilie Bwana kama Daudi toba yake, asema najuta dhambi, naomba Roho wa Bwana kuongoze juu ya toba. Wengi juu ya toba wafahamu, anajiona mtakatifu tu, hana shida, ila watu fulani fulani wale walijua hivi wale kule. Mbele za Bwana ulipofika pale, Ayubu alikutana na malaika, nguvu zilimwishia. Danieli alipokuwa kwenye maombi, alipokutana na Bwana, nguvu zilimwishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikutana na Bwana utajiona mchafu. Mtumishi wa Bwana Isaya, mtumishi wa Bwana ambaye alikuwa chombo cha kupakiwa chakula, alipokutana na Bwana akawa mchafu. Roho Mtakatifu akaleta kaa la moto. Ishakabababarash. Orikasindo robo sabakarash. Oh, akaleta kaa la moto kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana. Bwana alete kaa la moto ndani ya mtumishi wake Mwakalibule. Bwana alete kaa la moto kwa mchungaji Jomo Mwakalibule la kutakasa. Iwe safi mbele za Bwana. Bwana alete kaa la moto kwa wanakwaya riso bagaba. Alete utakaso, kaa la moto kwa kila mshirika. Maanisha unapoenda mbele za Bwana, Bwana akutakase. Jione una pungufu, jipigie nafsi yako, angalia nafsi yako, maisha yako. Maombi yako hayatakwenda kokote. Tunapoelekea kwenye maombi haya, kama hicho kitu hujakifanyia zoezi, nimekwambia afadhali acha maombi, shughulika na dhambi yako kwanza.
Baada ya toba, Mungu akikupa akubariki, umetubu, siogope. Siogope maneno ya watu watakachosema. Ogopa kama unaendelea na dhambi. Ogopa kama dhambi bado ipo. Lakini kama umetubu, siogope maneno ya watu. Ogopa kile Mungu anasema. Ogopa kile Mungu anakuonya. Ogopa kile Mungu, kwa sababu unaweza ukakata tamaa, ukakatishwa tamaa. Ogopa wewe na Mungu wako ulicho ambacho hakijaenda sawa. Mwambie hapa Mungu nimekosea. Hicho ndio ogopa. Lakini usiogope kile wanasema watu juu yako. Lakini nazungumzia kwa nini hivyo? Hii kwa faida yako, hii maombi yako yajibiwe, usipoteze muda, kwa sababu utafunga bure, somo yako ya bure. Kama una vifungo ya fungua watu na kulegeza wengine na kuwapa wengine sadaka na kufanya vitu vingine. Huwezi kujibiwa maombi kama dhambi zako zipo. Huwezi kujibiwa hayo maombi. Kuhakikisha umetengeneza. Tunaelekea huko mbele. Kuna watu wameokoka ndani, dhambi hawako tayari kuiacha kabisa, naishi ndani ya maisha ya dhambi, ni wazoefu. Na mwingine hata ukimsaidia anaanza kukufundisha wewe. Huyu ni ngumu sana kupona. Hata ukimwambia dhambi anakufundisha wewe. Kwa naongea na mtu mmoja anasema, bwana yule ukimwambia kitu anaanza kukufundisha. Unakutana na mtu unamwambia ile jambo, afu anakuambia mshuhuda mkubwa mpaka wewe unajiona wewe hufai. Sema juzi nilikuwa Mbozi, nilikuwa nahubiri injili, viwete wametembea. Wewe hata pepo hatokagi. Ukimwambia bwana maisha yako, unamwambia kafanya hivi. Sema okay, ndivyo. Juzi nilikuwa Mbozi, viwete wametembea. Unasemaje? Nilikuwa nasema tu wewe bwana, tujitie moyo tusonge mbele. Kwa sababu ana uzima na muujiza. Huwezi kupona. Mtu ambaye anapona akaambiwa tu, hata ukiwa mkubwa ukamwambia jambo, tafakari liko kwenye maandiko, pomoka, mwambie asante, niombee, tuombe sote, saidie Bwana. Na mtu mzuri anakuja kukuambia jambo jema. Mimi sipendi watu ambao wanasema sema tu hana msaada wote, hawezi kusaidia wewe. Lakini Bwana, hebu fanya hivi 1 2 3, lakini tuombe pamoja, tusaidiane, upendo uende mbinguni, tusaidiane, tuombeane, tutengeneze hii tabia sio nzuri, huyu sio nzuri, afu tutaomba, tuna nia njema. Mpende sana huyo, ni msaada na kupenda. Ni Mungu anasema na wewe, sio mwanadamu. Sema amen. Hallelujah. Shangilie Bwana kwa makofi. Naomba simama pale ulipo.